Karibu tena katika Moyo wa Malezi, mahali tunapojenga maarifa, malezi na msingi bora wa maisha ya watoto wetu. Leo tunazungumza kuhusu jambo muhimu sana katika somo la hisabati ambalo ni nafasi ya desimali. Kwa baadhi ya wanafunzi, namba zenye desimali zinaweza kuonekana kuwa ngumu, lakini kwa mwalimu anayejua namna sahihi ya kuzifundisha, mwanafunzi anaweza kuelewa kwa urahisi na kuanza kuzitumia kwa kujiamini. Katika kipindi hiki, tunaona namna wanafunzi wanavyofundishwa kutambua nafasi za desimali na kuelewa thamani ya kila tarakimu katika namba. Huu si ujuzi wa darasani pekee, ni maarifa ambayo mtoto atayatumia katika maisha ya kila siku, kama vile katika fedha, vipimo na kufanya mahesabu mbalimbali. Moyo wa Malezi tunaamini kwamba kila mtoto ana uwezo wa kujifunza, anahitaji tu mwongozo sahihi, uvumilivu na mwalimu anayemwamini. Endelea kutazama hadi mwisho kwa sababu tunajifunza pamoja jinsi ya kumjenga mtoto mwenye uelewa na kujiamini katika hisabati. Mimi ninaitwa Muhere Madam. Kama utakuwa haujasubscribe kwenye chaneli yetu ya Moyo wa Malezi, karibu ufanye hivyo sasa hivi kwa sababu tunakuletea maarifa sahihi kabisa kwa ajili yako, kwa ajili ya familia, kwa ajili ya wanafunzi na jamii nzima. Karibu basi tuende kuona jinsi mwalimu anavyofundisha nafasi ya desimali na wanafunzi waweze kuelewa. Karibu na tuanze.
Angalie kwanza hiyo desimali iko katika nafasi ngapi za desimali. Mfano kama hapa tuna 1.334 toa 0.113. Sasa wakati mtoto anabainisha nafasi za desimali, hapa tunaona iko nafasi tatu za desimali kwenye utoaji. Sasa kwenye njia hawezi kutoa kwa njia ya ulalo, kwenye njia ataonyesha kwa njia ya wima ili kuweza kuonyesha mpangilio wa nafasi tatu za desimali. Ataanzia wakati anaanza kuandika namba, lazima aanzie ule mkono wa kushoto wa nafasi za desimali, ndipo aanze kuiandika zile namba kwa kufuatana. Akishaandika kama hivi, ndipo aanze kufanyaje? Kutoa. Ataanza kutoa ule mkono wa kulia kama kawaida kwenda kushoto. Ataanza 4 toa 3 itabaki 1, na hapa 3 toa 1 itabaki 2, na 3 toa 1 tena itabaki 2, na kuweka nafasi za nini? Desimali. Tutakuja hapa 1 toa 0 jibu litabaki 1. Kwa hiyo akionyesha kwa kupanga kwa wima ndipo anapata jibu sahihi, tofauti na akikokotoa kwa njia ya kulala. Kwa hiyo jibu letu hapa litakuwa 1.221. Sasa kuna watoto wengine wanakosea, badala ya kusema 1.221, yeye atasema 1.221. Hiyo ni makosa. Kwenye nafasi za desimali baada ya nukta, namba zinazofuata zote unazisoma moja moja. Mfano wa pili, kwenye swali la pili hapa, kama nilivyosema awali, mtoto kwanza atambue nafasi za desimali. Kwenye namba ya kwanza inaonyesha 346. Hii ataisoma jinsi ilivyo, kama tunavyosoma mamoja, makumi, mamia, sema 346. Lakini baada ya nukta, zile namba zinazofuata atakuwa akisoma moja moja bila kujali ipo mafungu mangapi ya nafasi za desimali. Hapa atasoma 2 2.
Wakati wa kukokotoa tunaanza ule upande wetu wa kulia kwenda kushoto, kwamba 4 toa 0 jibu letu hapa ni 4.
4.
2 toa 4 haiwezekani. Kwa hiyo 2 ni ndogo kuliko 4. Kwa hiyo akikopa hapa inakuwa 12. 12 toa 4 anapata 8.
8. 8.
Anapata 8. Sasa kama anapata 8, kumbuka hapa amemkopa jirani, kwa hiyo hapa imebaki 1.
1.
Sasa watoto wetu anapokopa anasahau kwamba alikopa. Vizuri ukaonyesha alama cha deshi kuonyesha kwamba ulifanyaje, alikopa, ili asisahau.
Alikopa.
Sasa akiweka hivi sio mbaya, hii inaonyesha kwamba mtoto anatunza kumbukumbu. Kwa hiyo hapa alikopa, kwa hiyo ibaki ngapi?
1.
1. 1 toa 4 haiwezekani, inabidi aende tena kwa jirani akope. Sasa akikopa hapa kwa jirani inakuwa 11. 11 tukitoa 4 inabaki 7, inabaki 7.
7.
Kwa hiyo hapa ataweka vizuri nafasi za desimali jinsi zilivyo na kuendelea na namba zinazofuata. Hapa akiweka hii alama anajua alifanyaje, alikopa, sio?
Alipunguza. Mm.
Yaani amepunguza hiyo namba. Kwa hiyo hapa itajulikana kama ni 6, itajulikana kama ni 5. Kwa hiyo 5 toa 7 haiwezekani. Kwa hiyo itabidi akope kwa nani? Kwa jirani, sio?
Mm.
Akikopa hapo kwa jirani inakuwa 15 toa 7 inabaki 8. Inabaki 8. Sasa kwa kuwa imebaki 8, hapo atakuwa amemaliza hicho kipengele, lakini akija kutoa namba inayofuata lazima pia aonyeshe imefanyaje, imepungua, amekopa hapo, sio?
Ndio.
Sasa kwa kuwa imepungua hapo itakuwa ni 3 toa ngapi? Toa 4, ambapo haiwezekani. Tunakopa kwa jirani inakuwa ngapi? Inakuwa 13. 13 toa 4 baki 9.
9. 9.
Kwa hiyo jibu letu litakuwa ni 98.784. Hii ni kwenye nafasi tofauti za desimali. Hii pale tuliona nafasi za desimali zinazofanana. Tuende kwenye swali lingine, mfano wa tatu. Kwa wanafunzi wetu walioko darasa la 5, la 6 na la 7, akiona tu hivi namba nyingi hivi za desimali anachanganyikiwa. Lakini kwenye namba hivi nyingi za desimali sisi hatuangalii hizo namba, tunachoangalia ni nafasi za nini?
Za desimali.
Za desimali. Sasa mfundishe mtoto huwa anachotakiwa awe makini nacho ni nafasi za nini?
Desimali.
Za desimali. Sasa kwa mtoto mwingine anaweza kusema hizi namba nyingi hawezi kutoa au ataona atachukua muda. Wewe mwambie tu angalie nafasi za desimali. Ukiangalia hapa hili swali anatakiwa atenge tarakimu tatu. Tenga tarakimu tatu, hii hapa inayotenga tunahesabia ni elfu. Akiangalia tena hapa aanze kuhesabu 1, 2, 3, atenge tarakimu ngapi? 3. Na tuwekee hiyo alama ya mkato, hiyo inasaidia kuonyesha kwamba hii tayari namba imefika kwenye maelfu. Sasa hapa hii tunaisomaje? Tunaisoma 49,762, kwa sababu tayari hii alama hapa imeshatenga kwenye maelfu.
Mbili.
Lakini tukija kwenye nafasi za desimali inasomeka namba 1 jinsi ilivyo, hamna haja ya kutenga.
Tenga. Tuko pamoja walimu? Sasa tunakuja hapa, anapobaini nafasi za desimali anabaini baada ya nukta, namba inayofuata baada ya nukta ziko ngapi? Hapa tunaona iko moja, lakini hapa ziko moja, mbili, tatu, ziko tatu. Hapa ameshajua kuna nafasi moja ya desimali na namba nyingine ina nafasi tatu za nini? Za desimali. Kwa hiyo anatakiwa apange namba iliyoanza ili kuweza kukokotoa bila kujali ni namba ipi yenye nafasi za desimali. Anapopanga hivi, hii inamsaidia wakati wa kukokotoa pia. Kwa hiyo kwenye nafasi za desimali anazipanga jinsi ilivyo, ili namba 7 inaanza na 1, isianze na 9, ianze na 1, 1, 9 aweze kutoa. Sasa ili simchanganye mtoto, tunamshauri aweke nini? 0 0 2. Hii inamsaidia kwamba inawezekana hii ilikuwa ni nafasi tatu za desimali, kwa kuwa sifuri zilizoanza huku huwa hazihesabiki, inayohesabika ni ile namba. Na kama hapa pangekuwa tu ni namba, ina maana baada ya nukta kulikuwa kuna nini? Kuna sifuri ambazo hazikuandikwa. Sasa kwenye utoaji tunaanza hivi, tunaanza kutoa mkono wetu ule wa kulia kwenda kushoto. Tunaanza 0 toa 9, haiwezekani. Tunakopa kwa jirani. Tukikopa hapa kwa jirani, jirani naye hana kitu. Tunakopa tena kwa jirani anayefuata, huyo hapa namba 7. Hii kuonyesha kwamba umekopa, si ndio? Sasa tukikopa hapa inakuwa 10. 10 tena tunakopa. Tukikopa hapa inakuwa ngapi? 9 imebaki.
10.
Hapa inakuja kuwa ngapi?
10.
10. 10 toa 9, inabaki 1.
1.
Sasa kwa kuwa imebaki 1, hapa tunakuja tukikumbuka kwamba tumefanyaje? Tumekopa.
Tumekopa.
Kwa hiyo hapa haiji 10 tena, inakuwa ngapi?
9.
9. 9 toa 1, inabaki 8.
8. 8.
Hapa tumekopa, kwa hiyo sio 7 tena, imebaki ngapi?
6.
6. Kwa hiyo tunakuja 6 toa 1, baki 5.
5. 5.
Tunaweka nafasi za nini?
Desimali.
Tunaweka nafasi za desimali. Tunakuja kwenye ukokotoaji wa maswali yanayofuata au kwa namba zinazofuata. Tunakuja hapa tukukopa kitu yoyote, ndio maana tujaweka hivyo vimishale kuonyesha kwamba tumepunguza nini? Namba. Kwa hiyo hapa ni 2 toa 6. Tunaenda kukopa kwa jirani, inakuwa 12 toa 6,
4.
baki
6. 6.
6. Tunakuja hapa, hapa ibaki 5.
5.
Maana kuweka hii alama kwamba ulishapunguza nini?
Namba.
Namba. 5 toa 8, haiwezekani.
Haiwezekani.
Tunakopa kwa jirani. Kopa kwa jirani inakuwa 15 toa 8, inabaki ngapi?
7.
Inabaki 7. Hapa tulishakopa kwa jirani, imebaki ngapi?
6.
6. Imebaki 6. 6 toa 4,
Baki 2.
inabaki 2.
2.
Kwa hiyo hapa haina haja ya kukopa kwa jirani. Tunakuja hapa 9 toa 1, baki 8.
8.
Tunamalizia na hapa 4 toa 3, baki 1.
1.
Kwa hiyo jibu linakuja
18,276.
inakuwa 18,276.581. Mpaka hapo kuna mtu mwenye changamoto?
Tunapofika mwisho wa somo letu leo, tukumbuke kwamba hisabati si namba pekee, ni msingi wa kumjengea mtoto uwezo wa kufikiri, kutatua changamoto na kujiamini katika maisha. Tunapowafundisha wanafunzi nafasi ya desimali kwa uvumilivu na kwa njia rahisi, tunakuwa tunawasha mwanga wa maarifa ndani yao.
Leo mtoto akashindwa kuelewa, lakini kwa mwalimu anayemsaidia tena na tena, kesho anaweza kuwa mwanafunzi anayependa na kufaulu hisabati. Kwa Moyo wa Malezi, tunaamini kila mtoto ana uwezo wa kufanya vizuri. Tuwape muda, tuwape nafasi ya kuuliza, kukosea na kujifunza. Kwa sababu mtoto tunayemfundisha leo ndiye anayejenga kesho ya jamii yetu. Asante kuwa pamoja nasi, endelea kufuatilia Moyo wa Malezi kwa sababu tunalea akili, tunajenga tabia na tunakuza kizazi chenye maarifa. Mungu akubariki, tukutane tena.